Sababu ana watu wawili wanapigana vita vikali ndani yake, vita vikali. Kwa hivyo hiyo hata unafikiri umefanya kitu, lakini umeongozwa na mmoja. Yule ambaye hajaokoka anaongozwa na mwili pekee. Yeye anatambua tu mambo ya kimwili, anafikiria tu mambo ya kidunia. Akiamka asubuhi ni mambo ya kidunia, akilala usiku ni mambo ya kidunia. Lakini yule ambaye ameokoka amefunuliwa ukweli ya mambo ya kiroho, na kupitia huyu Roho Mtakatifu ameona kitu ambacho mtu wa kidunia hajaona, kwamba nini? Bwana Yesu anameremeta, amemuokoa, amezaliwa upya. Sasa unaambiwa enda na huyo Roho, enda na yeye, enda na yeye. Very simple, enda na yeye. Ukienda na yeye hautafuata nini?